Karibu Tuzo Online.
Sasa MZARAMO, huko upande wa pili ALLY Kamwe tayari anachukua ile nafasi ya kuwa afisa habari wa klabu ya Yanga. Mtapoa kweli au usingizi hautakuja?
Afisa wa klabu ya Yanga si hatusumbui, lakini ukikaa ukiangalia walishaanza kumchokonyoa. Si unajua kule kuna Kibwaga Udugu, Kimwaga Undugu, si unajua alishaanza kumchokonyoa, na yule Kimwaga Udugu sasa hivi ndo kila kitu.
Na maneno makali. Kimagalundo nini kwanza?
Yupo Kimwaga Udugu pale wanamwita, na yule walivyomsikia kwanza walianza ngonjera kupigana wao kwa wao, wamepigana wao kwa wao.
Ni nani huyo?
Sisi ilikuwa tunawaangalia tu, hatugombelezei wao na wao. Sasa kama washapatana, anakwenda kwenye ile nafasi, basi ongera yake. Lakini Kimwaga Udugu, Kimwaga Udugu akiwepo sehemu jambo aliendi sawa.
Ndio nani huyo Kimagaludugu?
Yule ambayo yuko gerezani sasa hivi, yupo gerezani, wanamwita nani sijui, nadhani ndio huyo huyo, ndio huyo huyo wanamwita Kimwaga Udugu.
Yupi huyo? Nani, Manara au nani? Wewe hujui kabisa. Usingizi mlikuwa hamlali kabisa kwa ajili ya Manara.
Hapana, tunalala. Kwa nini tusilale? Manara anacheza namba ngapi? Si lopolopo tu, kila siku unaona anatoa boko. Wewe si unaona kila siku mara kalizua hili, mara na huyu na huyu anagombana na watu kila aina. Mchambuzi atagombana na yeye, mara atagombana na mchezaji, mara na nani. Ina maana si mtu kama huyu atusumbui. Ana trend kwa ajili ya ukorofi, lakini sio kwamba ni mtu anafanya kazi yake kiufasaha.
Kwa hiyo unataka kuniambia Manara kuto kuwepo kwenye mpira haiathiri chochote?
Kabisa kabisa, tena aondoke kwa sababu mpira anauharibu.
Kabisa.
Unaona sasa hivi shirikisho la soka, hapana, hamasa zipo.
Kama hamasa zimepungua.
Ukiona Simba anacheza hapo, Manara alikuwa yupo. Simba wamecheza Simba Day kimataifa, Manara alikuwa hayupo.
Ndio kaanzisha zile do or die.
Hapana, Manara alikuwa yupo, tulifanya zaidi ya alivyokuwepo yeye, tulifanya zaidi. Umeona, sisi tumepata msemaji sasa hivi ambaye hatujawahi kupata toka Simba imeanza, Ahmed Ally.
Kwa hiyo unataka kuniambia Ahmed Ally na Manara kwamba Ahmed Ally amekuwa bora sana?
Hatujawahi amfikie hata kwa nini? Unajua kuna kubwata na kuongea maneno matamu. Mtu anaongea neno lake lina hit, alafu mtu analopoka anagombana na watu. Wewe ushamuona Ahmed Ally anagombana na watu? Yaani umemuona tu kwenye mitandao kamtukana huyu au kaje na huyu, mara mchambuzi huyu amtaki ana nani? Au wewe umesahau alipokuwa Simba alileta TV wakagombana na Shafi Dauda? Alileta TV. Hey, kwa hiyo ina maana sio huko tushatoka. Sio tunataka mpira ni starehe, burudani. Na ukiachana na mpira basi maisha mengine yaendelee. Mpira hauna ugomvi. Umeona? Kwa hiyo sisi ile kero ishatutoka, basi tunashukuru Mungu.
Kwa hiyo hamuhitaji kabisa. Yaani hata pengo lake hamfeel kabisa la kutokuwepo.
Hatuhitaji tena. Kabisa kabisa kabisa. Hatuhitaji na hatufeel kabisa, kwa sababu wakati yupo kwetu walikuwa baadhi ya makundi walikuwa hawamtaki aondoke. Baadhi ya makundi. Lakini ukimwangalia mpaka anaitwa Kimwaga Udugu, basi jua anaweza akawa anakutafuna hapa huku anakupuliza. Kama umemuona, si umeona ile clip ilo trend ile ya Babla, atapata sehemu nzuri zaidi. Huyu namfikiria kwenda juu kabisa. Si uliona ile?
Nakumbuka ilikuwa.
Lakini alikaa kwenye mkutano wetu, tulikuwa kwenye uchaguzi nadhani. Uchaguzi, yes, uchaguzi. Alisema mimi siwezi kugombana na mtoto wa kike, watu wananiambia nimegombana. Alafu baadaye ikawaje? Si ulimuona na matusi anatoa? Sasa hii ndo Simba. Kwa hiyo yule achana naye tu, ukimwangalia sana unamjua. Kule alipokwenda alishawatukana matusi ya nguoni kabisa.
Kwa hiyo kaenda kupata hela.
Ya nguoni kabisa. Sasa muungwana hawezi vile. Au wewe labda nikwambie kabisa, ukimwangalia Maulidi Kitenge Chumvi anaenda kwenye kazi yake vizuri. Kazi ya uandishi ujue saa nyingine lazima uwe mfukunyuku.
Yeah.
Anaenda kwenye kazi yake vizuri, amtukani mtu, lakini ule ufukunyuku wake alikuwa anamvumilia yule jamaa mpaka siku akataka kushikana mashati. Mwisho ile akaitwa mie Chumvi, akatoa ya moyoni kwa ajili ya kazi yake. Kwa hiyo yule ukimzungumzia, yani yule achana naye, ana uharibu mpira. Mpira sio anautengeneza, alikuwa anauharibu. Labda kutokana na alivyo na yale akiyasema watu wanamvumilia. Angekuwa wa kawaida yule, saizi watu washamtia roba.
Sawa, Barbara Gonzalez wamekuwa watu wengine kama kimbeza, lakini mbona CAF na mashirikisho makubwa wanamuona kama ni mtu mkubwa sana, na sasa ameteuliwa kwenye kamati kubwa kabisa kwa mara ya kwanza Tanzania.
Nyota yake ilikuwa inawaka. Hata yule Kimwaga Udugu alichokisema ilikuwa anaiona nyota inawaka.
Kwa sababu alitabiri vile.
Alikuwa anaalikwa mikutano mikubwa, lakini alikuwa anaenda kufanya kazi za Simba kiutaalamu zaidi. Anaonekana, unaona kila sehemu yumo, anaalikwa mpaka kwenye kupanga nani ile. Sasa Mwache aende tu, Mungu kamjali aende. Simba sisi tunatakiwa kutoa viongozi bora, makocha bora na wachezaji bora. Kwa hiyo hiyo ikitokea kwa Simba ni kawaida. Kule kwa wenzetu huwezi kuona hiyo, ukaona hiyo akaenda kafu, bwana we wamefanya nini? Huwezi kupata vitu kama hivyo.
Hata wao pia wana kocha, lakini ukiangalia Profesa Nabi mechi zote hizo hajafungwa. Nyinyi makocha wanatolewa tolewa, hamuoni kama nyinyi hamjawa bora zaidi kushinda Yanga?
Bado muda bado utafika ule. Kwani yule alokuwepo msaidizi wake si alifukuzwa alafu akarudishwa? Umeona? Kwa hiyo bado itafikia hatua na yeye utamuona anafunga safari, na hawana uvumilivu wale. Wale hawanaga uvumilivu. Kwa hiyo itafikia hatua utaona na yeye anavofunga vinaniu, anafunga virago vyake.
Sawa, lakini kwa ujumla unavyoona ALI Kamwe atamweza Ahmed Ally?
ALI Kamwe kumweza Ahmed Ally itakuwa mtihani kwa sababu hajaonekana kwenye hiyo nafasi. Lakini ukimwangalia Ahmed tokea enzi hizo yupo anatangaza, unamuona huyu mtu ana vitu, udambu yumu upo. Sasa je, yeye udambu yupo? Kwa sababu kuna vitu vingine, kuna mamethali, maneno yale ya misamiati na nini, yale ndio yanakufanya ulete ushawishi. Ahmed hivyo vitu anavyo kabla hajakuja Simba, unaviona. Sasa alivyokuja Simba anaongeza zaidi. Yaani mtu akija Simba basi Mungu anamuongezea kipaji zaidi. Kwa hiyo unamuona kile alichokuwa anakifanya kule vidogo vidogo, sasa huku anapata zaidi kila siku. Mungu anampa upeo tu, upeo tu. Kwa hiyo hivyo ndo vitu unavipata kutoka Simba.
Sawa, tukiwa mwishoni, unadhani ALI Kamwe akienda pale Yanga kuna chochote atakibadilisha labda ambacho kitakuwa tishio kwenu?
Kwa kumshauri awe makini tu, kwa sababu wale jamaa wana uvumilivu. Mashabiki wamkubali na nini. Yule mwingine walimkubali, waliamini kwamba huyu ndo analeta matokeo. Ndo hicho walichokuwa wanamkubali. Wanadhani kwamba huyu analeta matokeo. Sasa sisi sasa watu wa pwani tunajiuliza analeta matokeo vipi? Yaani yeye ana nyota ya kuleta au ana kitu gani? Yaani unajiuliza. Na lakini ukimwangalia dhehebu lake lilivyo na mtu anakwambia analeta matokeo, basi tunafikiria haya, mwache aendelee kuleta matokeo. Ndio maana hata alivyokuwa ametolewa wanataka kuandamana kwa sababu wanajua matokeo ya Yanga yanatokana kwa yule bwana.
Kwa mechi za Zanzibar hizi ambazo mnaenda kucheza kirafiki zitabadilisha chochote kuelekea kujiandaa na michuano ya klabu bingwa?
Ni lazima, kwa sababu timu wakishaenda wachezaji kupumzika nyumbani na hawafanyi kitu, basi wanakuwa wanaanza upya. Lakini timu ikiwa kwenye moto, wakija tunaanzia moto pale pale tulipoanzia. Kwa hiyo itabadilisha sana na tutakuwa kwenye moto wa hali ya juu. Timu haitakiwi tena kupumzika. Ligi imeanza kimataifa hiyo hapo karibu, basi inatakiwa kila siku wachezaji wawe wazidi. Na ukizingatia kocha mpya, wanatakiwa ule upeo uongezeke kabisa, mambo yafanywe makubwa makubwa kuliko haya tunayotarajia. Kunaona kila mchezaji sasa hivi anakwenda kwenye kufanya vizuri kabisa. Unamuona kama huyu nani Okra. Okra sasa hivi unakaa juzi Mpenja anakwambia unamfuata, unachukua chenga, unapewa kigoda, unakaa chini, anaingia kwa mwali. Kwa hiyo hivyo.